Lakini mimi nilichoona leo ni nini? Mimi nilichoona ya kwanza leo ni kwamba wenzetu wametupa silaha, wametupa nguvu kwa tarehe 9. Hebu niwaulize, hata HGA iliyosainiwa leo, nani anajua content ya hiyo HGA? Kwa hiyo kutoa taarifa kuna njia nyingi sana Alpha, sio lazima kwenda kuargue kwamba hapa wenzetu wanatushinda. Sitaki kuingia huko kwa hatua ya sasa. Mimi niseme hivi, sisi tumejiconsult, kamati yenu tumejiconsult tangu tulipojua nini kinafanyika, na tutakuja kufanya press conference kwa wakati wetu baada ya kufanya utafiti wa kina, kama ambavyo hata kwenye Biblia mnaona ufalme mmoja wa Israel na wa Babylon wale wanaingia kwenye vita, lakini jeshi moja linatuma jeshi lake kwenda kufanya scouting kuona, je, mfalme yule ana askari 1000 ngapi na wana silaha za aina gani, alafu waingie sasa vitani, au waamue kuingia vitani au waamue kutokuingia vitani. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kitu cha kwanza, wala bila kupanic. Kwanza tuliweka watu wetu wa kufuatilia press conference, na press conference ile inafanyiwa sasa tathmini ya kitaalamu na kuona mambo mbalimbali ambayo au yanatuathiri na kwa nini yanaweza kutuathiri na engo gani tunaweza kuingia, kwa sababu ndio hatari ya kwenda kufanya tathmini bila kufanya hiyo analysis ya kitaalamu wakati unajiandaa kwenda vitani. Ni wiki 2 au 3 tu sisi tunakwenda vitani. Kwa hiyo wakati tunaenda vitani ni lazima tujue silaha hizo ambazo mwenzetu anazo, ambazo leo amezitoa hadharani, zina nguvu namna gani. Lakini hizo huzijadili hadharani, zitajadiliwa katika taratibu zingine, alafu tunakuja kufanya press conference kwenu baada ya kujua sasa vita tutaenda na tutaendaje. Hilo nilitaka niweke la kwanza. Kwa hiyo hatuhitaji hata kupanic wale watu ambao wamechanganyikiwa. Nimemsoma hata mama yangu ana Frida ameandika, sijui kama bado yuko hapa, ameandika message kwamba amechanganyikiwa. Mimi nimwombe tu mamangu, wala hana haja ya kuchanganyikiwa kwa sababu hawa tunawajua. Lakini vile vile ni kama tulisha anticipate, kwa sababu wote tunajua miezi 12 inaishia siku tarehe 25 Oktoba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna kitu ambacho wangelifanya. Hiyo anticipation tulikuwa nayo, tunaijua. Sasa kwa kuwa tulikuwa tunajua sisi ambao tuko ndani, ambao tuko kwenye mipango, hatukustuka sana, lakini badala yake tunasema hata hiyo pamoja na kwamba tunajua nini ambacho wangelifanya. Ndio maana hata siku Maria alipokuwa amesema watakuja kusaini mkataba, mimi nilitoa taarifa nikawajulisha kwamba mkataba huo unaosainiwa ni upi, kwa sababu kama ni mkataba wa IGA ulishasainiwa, tunaujua. Kwa hiyo kilichokuwa kinajadiliwa sasa ni HGA, wote tulikuwa tunajua. Kwa hiyo actually kimsingi hakuna kitu kipya ambacho kimefanyika leo, ni vitu tulivyojua ambavyo vyote vinaonyesha jeuri ya CCM. Na jeuri ya CCM sisi tulishasema dawa yake ni moja tu, dawa yake ni maandamano yasiyokoma. Sasa kwa sababu mbinu imekuja wazi hadharani, sitaki sasa hivi ni preempt kile ambacho tutakuja nacho wakati wa press conference. Mimi nadhani niseme tu muwe watulivu, msiondoke kwenye laini yenu ya kupanga mikakati yenu ya mapambano ya kuelekea kwenye tarehe 9 ya Novemba, kwa sababu at the end of the day unless mnatangaza kunyoosha mikono, kwa sababu leo wameshafanya hivyo, kwa hiyo tumeshindwa, kwa hiyo tunyooshe mkono, tumekubaliana. Mimi naomba tukifanya hivyo tutawaumiza Watanzania wengi ambao wanategemea leadership kutoka kwetu. Watanzania wanategemea leadership kutoka kwetu.
Na kama ambavyo ilikuwa inatokea kwa wale wanaokumbuka mwanzoni mwa vita vya Uganda, tuliona majeneza yanarudishwa, lakini tungemsikia Nyerere anasema ni kweli vita hivi ni vigumu, tumeshapigwa na mpaka leo hii tunaleta leo maaskari 9 wa kwanza. Lakini mimi nilishuhudia majeneza 9 ya kwanza yakirejea. Sasa kama tukianza hivyo, maana yake tunaanza sisi wenyewe tunapoteza morali ya kujiandaa, tunapoteza nguvu ya watu wetu. Wale waliokuwa wanataka kutuunga watarudi nyuma. Kama mtu anaona tumeshashindwa toka sasa, kwa nini hata tuchange hela? Na mfano hai ni huo, nimesema niliona kwa macho yangu majeneza 9 yalikuja ya maaskari wetu. Serikali ya Tanzania, na wakati ule tulikuwa tunatumia TBC, haikutoa hata neno moja, na baadaye wala hata hatukujua wale 9 walienda kuzikwa wapi, kwa sababu hawakutaka hata kutuambia wanatoka ni maeneo gani, kwa kuogopa kwamba tukitangaziwa Watanzania vijana wa maeneo yale wataogopa kwenda kujiunga na jeshi letu, kwa maana ya wale wa mgambo, kwa maana ya wananchi waliokuwa wanachangia na rasilimali zao. Kwa hiyo mimi niombe tuwe watulivu katika mazingira kama haya. Jambo la kwanza ni kuwa watulivu, na unapokuwa mtulivu, akili yako ikitulia, basi unapata namna ya kuweka strategy yako vizuri. Hata kama kuna maeneo utaamua ku withdraw, hata kama kuna maeneo utaamua kupanga upya, basi unatakiwa kujituliza katika hatua za kwanza ili kutengeneza mikakati sahihi ya kwenda kwenye mapambano yaliyoko mbele yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.